Ukitaja wasanii ambao wanapata sapoti kubwa sana kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi mwanzilishi wa lebo ya muziki ya Kings Music Alikiba, basi hautoacha kumtaja Kayumba. Kayumba ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kuwa na ukaribu sana na Alikiba. Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao sio rahisi kujenga nao ukaribu, ni mtu fulani ambaye ana mind sana mishe zake, sio mtu ambaye labda utatoa ngoma yako akaiposti tu basi akiona amekuposti sana ujue kabisa kwamba wewe anakukubali. Na Alikiba kwa hilo hana shaka, na alishamtaja Kayumba kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, na amekuwa akimsupport Kayumba kwa namna moja ama nyingine, kwa mfano kushare kazi zake, lakini pia hata Kayumba mwenyewe ameshasema kwamba Alikiba huwa na mchango mkubwa sana kwake, kwa namna moja ama nyingine huwa anamsupport. Sasa baada ya ukaribu huo wa Alikiba na Kayumba, watu wengi wakawa wanahisi kwamba pengine Alikiba na Kayumba kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna mkakati wa chini kwa chini ambao upo, labda pengine tutamwona Kayumba katika lebo ya muziki ya Kings Music ambayo mpaka sasa imeshapoteza wasanii wawili ambao ni Kili pamoja na Chidi waliokuwa wanaunda lebo hiyo ya muziki, ambao sasa hivi ni wasanii huru ambao wanaondoka kwenye lebo hiyo si ndani ya siku moja. So kwa upande wa Kayumba ameweza kupiga story na EA Radio Digital, ambapo ameweza kufunguka kwamba kama ikitokea hiyo nafasi basi kwake itakuwa ni vizuri sana na atafurahia hiyo nafasi, japokuwa kwamba si kweli kwamba yupo chini ya lebo hiyo. Nikinukuu tu kile ambacho amekizungumza Kayumba ni kwamba ukimzungumzia Alikiba ni msanii mkubwa ndani na nje ya Tanzania, pia ni mmoja kati ya kaka zangu ambao wananikubali na kunisapoti, na ukaribu wetu ulikuja kutokana na muziki. Ikifika wakati wa kufanya biashara tutazungumza, nitaangalia sehemu ambayo kutakuwa na maslahi kwangu na kutanikuza. Kama atanipa nafasi nipo tayari na nitaitumia vizuri. Umeona? So hilo ndo jibu la Kayumba kuhusiana na tetesi za yeye kujiunga na lebo ya muziki ya Kings Music. Ameweza kuzungumza na EA Radio Digital na kusema kwamba yeye kama ikitokea hiyo nafasi amepata, basi actually ataweza kuitumia vizuri, kwa sababu anaamini kabisa hiyo ni sehemu nzuri na itaweza kumfikisha mbali zaidi pia. You can drop your comment pia hapa chini, ikitokea kama Kayumba ameenda Kings Music, unadhani kwamba Kings Music itamtoa sehemu fulani Kayumba na kumpeleka mbali zaidi? Kwa sababu mpaka sasa Kayumba ni moja kati ya wasanii ambao wakitoa ngoma zinaenda. Je, akiingia ndani ya Kings Music kuna kitu chochote ambacho kitaendelea kitaongezeka kwenye muziki wa Kayumba? Drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media.